Ni ripoti za ukuaji wa uchumi, ile government expenditure, deni la taifa, kwa hoja za kiuchumi, kwa sababu mimi pia sio mchumi, naweza nikashindwa kuipresent, lakini hoja ambayo imetolewa na ilitolewa na mmoja wa watu wenu wazuri sana wa muda mrefu, Bwana Zitto, kwamba tunapewa ukuaji wa uchumi mzuri na tunakwenda 7.2, 7.3, na serikali imetoa ile taarifa yake ya makusanyo kutoka TRA, alafu Mheshimiwa Rais amesema kwamba tunajenga hii miradi kwa pesa za ndani na pesa zipo, lakini deni la taifa linazidi kutuna. Kwa hiyo ikajenga hoja kwamba pamoja na yote tunayoyasikia, pamoja na makusanyo mazuri, pamoja na kukua kwa uchumi, lakini kwa vile deni la taifa linakuwa, ina maana kwamba tunakopa pesa au mawili, ama kujazilizia katika hii miradi ambayo tunajidai tunajenga kwa fedha za ndani, au tunakopa pesa kulipa deni, kuservice deni la nyuma, kwa sababu haiwezekani tu tunakopa pesa nyingi hivi na tuna makusanyo mengi hivi na tuna miradi mikubwa ambayo inahitaji pesa nyingi mno, lakini tunaambiwa tunakusanya vizuri zaidi. Kwa moja ya reference ambazo ziliwekwa, iliwekwa reference ya idara ya takwimu, ikawekwa reference ya BOT na ikawekwa reference ya taarifa za CAG kwamba deni la taifa linazidi kutuna.
Ni kweli kwamba deni la taifa linakuwa, na tumesema mwaka jana linakuwa katika rate ya 20%. Sasa 20% kama rate hiyo ikiendelea, maana yake katika 5 years ita double. Na jambo jingine ambalo tulizungumza ni kwamba deni la taifa kwa status ya mwaka jana ni himilivu katika maeneo fulani fulani. Kuna eneo moja tu ambalo kidogo linakaribia sana kwenye threshold, lakini pia tulizungumza katika ripoti zetu kwamba service ya deni gharama inakuwa kubwa sana, na ni vizuri kuangalia kama tunaweza kupunguza ile gharama. Lakini sababu kubwa kama tulivyosema katika ripoti yetu ni kwamba tunakopa katika namna ambayo hatuingii kwenye concessional terms, tunakwenda kwenye non-concessional terms. Yani tumeexhaust kukopa katika maeneo ambayo tutapata katika mikopo rahisi ya maturity ndefu, say 40-50 years, interest ndogo, kwa hiyo nchi inapata uwezo mkubwa wa kupumua. Sasa si tunakopa katika non-concession, tunakuwa tunapata 7-10 years, interest rate 13-14% ambayo ni kubwa sana. Moja. Pili, local debt. Yani tunakopa nje, lakini pia tunakopa ndani vile vile. Sasa tatizo la kukopa ndani ni kwamba ungetegemea financial institutions za ndani ya nchi ziwakopeshwe wafanyabiashara wa nchi. Ikishakuwa financial institution inakopesha taifa, una crowd out zile pesa zinakuwa haziwezi na kutosha kwa wafanyabiashara wa kawaida, au watakopesha katika rate ya juu zaidi, kwa sababu kukopesha serikali ni nzuri zaidi, ni mlipaji mzuri zaidi. Kwa hiyo tuna crowd out wale wafanyabiashara wadogo wadogo na wafanyabiashara wakubwa vile vile wanakuwa katika nafasi ambayo inakuwa ngumu zaidi kwao. Kwa hiyo hilo ni tatizo vile vile. Lakini kimsingi ukitazama kwa mfano bajeti ya serikali, tatizo langu kubwa mimi na hili nimelisema ni kwamba a budget should be revenue driven. Lakini bajeti yetu sisi na si Tanzania, katika nchi zote ni expenditure driven. Huwezi kuwa na sustainable budget ambayo ni expenditure driven. Kila mtu anasema tufanye hiki, tufanye hiki, tufanye hiki, tufanye hiki. Halafu tuta finance vipi? Tax. Na haitoshi hata ukikusanya namna gani, huwezi kukusanya kiasi cha kutosha kulipia mambo yote ambayo watu wanataka kufanya. Inabidi tuangalie tutakusanya kiasi gani, alafu tuseme kwa kiasi hichi basi tutumie namna gani. Ndio budget inavyokwenda. Lakini budget yetu ni expenditure driven. Sasa budget ambayo ni expenditure driven siku zote utakwenda katika kukopa tu. Maana tax collection haiwezi kutosha, budget support kwa wahisani ni kiasi fulani, kinachobaki lazima ukope. Sasa sioni mimi kama itafika nafasi tupunguze mikopo, kwa sababu kama tutaendelea kwa expenditure driven siku zote kutakuwa na mahitaji mapya, madaraja, reli, Vitu chungu zima vya kufanya. Kwa hiyo mimi sifikiri kama short term kuna solution ya debt. Long term itabidi tuitazame upya alafu tuone. Of course tatizo lingine la mikopo tulilozungumza ni mikopo ambayo haijaingizwa katika hesabu za serikali na guarantees. Hii guarantees ambazo serikali imetoa guarantee halafu yule mkopaji hakufanya ile alilotakiwa kufanya, maana kwamba guarantee imemachua, inabidi serikali sasa iingize kama deni, haijaingiza. Kwa hiyo ukiingiza na hayo utaona mikopo kama tulivyosema inakuwa mikubwa zaidi. Lakini hilo tatizo la guarantee tumeshauri kwamba serikali izuie, isitoe tena guarantee. Na pale ambapo imetoa guarantee kwa makampuni ambayo yanaweza kulipwa, yasukume yale makampuni yalipe guarantee zake. Hiyo itakuwa solution. Kwa hiyo mazungumzo yangu ya mikopo ni hayo tu bwana.